Tulikuwa tunapata shida kumbali kutembea kutoka hapa kwetu mpaka Mbekenyela, na alafu hata hivyo wengine wanapoteza watoto wao kwa sababu ya usafiri. Na hapa tulipo sasa hivi tunamshukuru rais wetu na azidi kutupambania akina mama, kutuokoa na maisha haya tuliokuwa nayo mara ya kwanza. Tunatembea umbali, basikeli, pikipiki za kuazima, na ukiazima pikipiki mwenye hela, mwenye pikipiki anataka pesa ndefu na wakati hatuna.
Sana katika hali ya huduma ya afya hususan kwa mama wajawazito, lakini pia hata kama mgonjwa anayesumbuliwa na homa ya ngiri anapata adha kutoka hapa labda kupelekwa Mbekenyela, pale napo panapatikana usumbufu wa kwenda Ruangwa. Ruangwa kule nako kunakuwa na changamoto. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tumefarijika sana na huu mradi, mambo mengi tutakuwa ya kihuduma tutakuwa tunafanikiwa hapa hapa.
Tulikuwa tunapata shida sana. Homa ikitukuta usiku, itukute mchana, tulikuwa na muhangaiko wa kutafuta usafiri, kuitafuta hospitali au kituo cha afya kipo wapi. Tulikuwa tunachukua muda mrefu sana mpaka kupata matibabu. Kwa hiyo nasema namshukuru Mama Samia na Kassim Majaliwa.
Kwanza tunamshukuru Mama Samia kulingana na hatua ya kutuona watu wa kanda ya Mbwemkuru kwamba sisi watu ni kweli tulikuwa tunapata shida. Hilo namshukuru Mama Samia. Na wagonjwa wengine ilikuwa wanafia katikati kabla ya kuwaona madaktari kutokana na hatua ya umbali tuliokawa nao.
Lakini kwanza niwashukuru sana wananchi wa Namichiga kwa namna mlivyoonyesha uhitaji wa kituo hiki. Tumepata taarifa kwamba hata uchimbaji wa msingi wengi mmeshiriki, hongereni sana. Na nadhani ni matamanio yenu muone sasa kile ambacho ulikuwa mnakitarajia, kwa maana huduma mbalimbali kupatikana Namichiga, shida na adha ambayo mlikuwa mkiipata yenyewe kusafiri kwenda zaidi ya kilomita sijui 10 na ngapi kutafuta huduma, basi zile huduma mzipate hapa. Na niwaahidi kwa niaba ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, huduma ambazo mlikuwa mkizitamani na mmesikia wawasilishaji hapa wengi wamesema kama ni mashine tayari ziko pale ofisi ya mganga mkuu wa wilaya. Wanasubiria tu jengo la maabara likamilike, mashine ziletwe. Lile jengo la chumba cha upasuaji na kina mama likamilike, mashine ziletwe na huduma zianze kutolewa. Na sisi tumewaelekeza wenzetu, kwa sababu majengo yapo na fedha zilishaletwa zaidi ya milioni 567. Ulipokea milioni 500 zikaja tena 67 za kukamilisha. Tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu huduma zote zianze kutolewa hapa. Hayo ndio maelekezo ya serikali. Kwa hiyo tunataka wananchi hapa zile mashine tulizosema zile kubwa kubwa zile za kupima damu, za kupima nini, kila kitu, wananchi waanze kufaidika.